Tukufu wapenzi wa Tanzania wenzangu, nianze na maamkizi mema, niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu mpa neema anayemtaka na anamnyima anayemtaka yeye. Sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale wote tukofuata mwenendo sahihi wa Bwana Mtume mpaka siku ya mwisho ya kisimamo. Wapenzi wa Tanzania wenzangu, nazungumza kama Mtanzania mzalendo na nina package hapo pembeni ya mhubiri wa dini. Mhubiri wa dini mimi ambaye ni Mtanzania na kazi yangu kubwa ni kuhubiri dini, kupinga matashi ya shetani, kuwataka watu wamkurubie au wamkaribie Mwenyezi Mungu. Leo asubuhi nimemsikia Alfrey Polepole, naanza na hili kidogo, lakini tutakuwa na kipindi kizito jioni, na hapa nimefikiwa na wageni muhimu kabisa. Tunaye mgeni maarufu, shekhi maarufu Tanzania ndani na nje, Sharifu Majini, ndugu yangu huyu, rafiki yangu huyu, leo kanitembelea hapa ofisini. Ni neema kubwa sana, kama atakuwa na la kusalimia na yeye nitafurahi sana sana leo ndugu yangu huyu aje asalimie. Ameguswa na yeye vile vile, ameguswa kwa uzalendo wa nchi yake, nchi yangu, nchi yetu. Mambo yake yote anayafanya kwa sababu nchi ina amani. Mpaka anaitwa Sharifu Majini, na maana kafanya kazi za tiba Tanzania kwenye nchi yenye amani. Kwa nini ya kwenda Kongo? Kwa nini ya kwenda Somalia? Kwa sababu Tanzania ni kisiwa cha amani. Sasa amani inapotaka kuvurugwa na kutengenezwa maneno ya uongo, na uongo ukisemwa sana unageuka kuwa ukweli. Yaani ndio ukweli. Uongo ukisemwa sana bila kupewa majibu mbadala unakuwa ni ukweli. Sasa mimi binafsi ni mwanaharakati wa dini na ni mwanaharakati wa masuala ya kidunia. Na mimi sisubiri kutumwa wala kulishwa maneno na mtu. Ninapoweza kusema ninasema. Nimemsikia Alfrey Polepole anazungumza, anasema leo saa 3 usiku atazungumza, atatoa watu wote waliomuua nani? Waliosababisha njama ya kumuua John Pombe Magufuli. Na akaeleza mambo mengine ya ovyo ovyo sana. Kutuhumu sijui watu, ufisadi, kawa taja sijui kina Jakaya, kina nani. Sasa mimi kabla hajasema nampa hii kama supu, lakini matamshi yake yote yako saa 4 usiku. Yatatoa saa 3, mimi nitakuwa live saa 4:30 usiku. Nachotaka niseme kwamba Polepole, wewe ungekuwa ni mkweli, ungerudi nchini, ukakusanya ushahidi wako, ukaupeleka sehemu inayotakiwa kupelekwa. Unaposema utasema watu waliomuua Magufuli, wewe ndio ulikuwa karibu na Magufuli. Inavyoonekana wewe ndio ulitumika kumuua Magufuli. Halafu haya mambo ungeacha, mdogo wangu, Polepole, na kueleza kwa nia nzuri, utakuja kujuta. Waswahili wana msemo wanasema mdomo uliponza kichwa. Watanzania wako milioni 70 wana uchungu na rais wao aliyetangulia mbele ya haki. Magufuli kaacha watoto, kaacha mke, kaacha wajukuu, kaacha rafiki, jamaa. Unakuwa kila siku unamtaja, unawatia uchungu. Wewe ungekuwa mkweli, Magufuli amekufa ukiwa hapo, ukiwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM. Kwa nini kusema? Kwa nini usipeleke ushahidi huo sehemu husika? Jeshi la polisi ndio kazi yake kuchunguza, idara ya usalama wa taifa kazi yake kuchunguza, wote hao wananusa mpaka wagundua aliyehusika. Na wakati anakufa mkuu wa majeshi anasema alikuwepo yeye, alikuwepo Inspector General wa polisi, vyombo vyote vya idara ya ulinzi na usalama vilikuwa pale. Sasa ina maana wewe una ujuzi kuliko hata mkurugenzi wa usalama alikuwepo pale kwenye kifo cha Magufuli. Wewe unaweza ukajua masuala ya kufa kwa rais, kupewa sumu au kudhulika kuliko hata mkuu wa majeshi. Angalieni akili za huyu mtu. Na mimi nafikiri wewe una laana. Una laana, una laana kubwa sana. Unawashambulia watu ambao hawakustahili kushambuliwa. Una laana, nenda ukajitafakari. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu mtoto mpuuzini, mumpuuze kabisa. Na ukifanya mchezo, maisha yako ndio yanaingia shimoni. Mimi nakueleza. Na hii tamaa yote kwa nini? Ulifikiri wewe utakuwa rais Polepole? Urais hautafutwi hivyo. Urais ni Mungu tu anakuletea, kama vile watoto wa mjini wanasema zali la metali.
Unaletewa tu pap, mara umekuwa rais. Ndivyo rais wewe unakuja. Urais ukimwona mtu anashughulika kutafuta, wallahi haupati. Na wewe unajua wakati wa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliutafuta Lowassa, kaukosa urais. Maalim Seif Sharif Hamad ameutafuta urais, ameukosa urais. Ibrahim Professor Lipumba kautafuta urais, ameukosa urais. Kule Kenya mzee Jomo Kenyatta, mzee Jaramogi Odinga aliutafuta urais mpaka akasema anaomba aende Ikulu akakae siku mbili tu, 2 days. Awe rais wa siku mbili tu basi, alafu ataresign. Lakini ilishindikana. Kwa hiyo urais hautafutwi, urais unatafuta. Na tukiangalia historia nzuri ya Mheshimiwa Magufuli, urais ulimtafuta. Urais ulimtafuta. Ukiangalia urais wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, urais umemtafuta. Na rais mstaafu Jakaya Kikwete amepambanua vizuri. Kawaida yetu CCM au kawaida yao CCM ni miula miwili miwili. Sasa wewe hayo maneno yanakuuma, yanakutoa. Sisi ndio Watanzania tumelizika. Tuachie nchi yetu, usiamshe fitina iliyolala. Narudia sana ile tamko, Waislamu tuna kauli moja, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Natumia maneno ya Bwana Mtume, mimi ni Muislamu. Anasema alaniwe mwenye kuamsha fitina iliyolala. Sasa Alfred Polepole unaamsha fitina iliyolala. Unaamsha fitina iliyolala. Itakapoamka itaamkia kwako. Sasa niseme yafuatayo. Mfumo wanaotaka kuufanya ndugu zetu wa Chadema, kwa sababu vichwa vyao ni vigumu, niliwashauri mimi mwanzo. Nataka kwa sababu kuna watu wananifuatia kwenye mtandao kunitukana nini, mimi hata ukinitukana hunisaidii kitu. Wewe sio serikali, wewe sio dola. Kutii serikali ni jambo la kisheria ya dini. Na ndio mnaona makardinali kama kina Rugambwa, watu waliosoma dini, wana theology, ma philosophy, ma psychology amekaa kichwani mwao. Walikwenda kuonana na rais, wakimwambia rais, hatuwezi sikupambana na serikali. Wale ndio viongozi wenye haki, kina Malasusa wanaongea na rais, wanamueleza wazi, wewe ndio rais, hakuna zaidi ya wewe. Sasa wewe kinyamkela mwingine huko nje huko, ukishamisi mtambue Rais Suluhu, utaonekana wewe kichwa chako ni kibovu. Hebu angalia ule mtiti yote uliojaa pale Tanganyika Packers jana. Rais ameshuka kwa helikopta. Rais ameingia na gari na magari na ulinzi na mapikipiki na watu wenye akili na maarifa na uwezo wa kufikiri. Kaingia nao pale. Wewe mtu mmoja kikaragosi mmoja kwangu pakavu tia mchuzi, unashindia chapati na maharage yasiyokuwa na chochote, maskini ya Mungu, unasema kwamba humtambui Rais Samia. Kelele za chula hazimzuii tembo kunywa maji. Chula atapiga tu rrrr, tembo anakunywa maji. Sasa nyinyi mtapiga kelele, Rais Samia anasonga mbele, serikali yake inasonga mbele. Mtabaki kila anayesema yule kanunuliwa, yule chawa. Ila wewe kununuliwa na wazungu, wewe mcha Mungu, hakuna mtu aliyenunuliwa. Hivi serikali itanunua watu wote wale waliokwenda jana pale? Hiyo CCM inaweza ikanunua watu wote waliojaa pale uwanjani? Kitakuwa ni chama cha, itakuwa ni ajabu. Hiyo pesa imetoa wapi? Ununue mtiti yote ule, watu wametoka wapi? Sasa labda niseme kitu kimoja. Tuko katika mazungumzo, tunataka tuandae hili jambo. Wachungaji wahubiri wa Kikristo, wachungaji wale wahubiri Wakristo wana wahubiri wao wa Biblia, na sisi Waislamu tuko wahubiri wa Qur'an, tunafanya mihadhara ya nje na ndani, wote mnafikiri mnafahamu. Tuko katika mazungumzo, tunataka tufanye korabo moja kubwa sana, tamko, na tutaandaa hata mkutano ndani ya ukumbi au tutatoa tamko kubwa sana, kwa sababu sisi wahubiri ndio tunatembea mpaka vijijini. Sisi tunatembea mpaka vijijini. Tutatoa tamko litakalosema kwamba tunataka tutoe tamko kusapoti na kuunga mkono harakati zinazofanywa na serikali, na nchi yetu haina udini. Hatumchagui mtu kwa ajili ya dini, hatumchagui mtu kwa ajili ya kabila wala jinsia. Tunamchagua mtu kwa sababu ya uwezo wake, na uwezo wa Rais Samia Suluhu uko wazi. Ili ndio tunataka tuliseme, ili watu waone kwamba nchi haina udini. Kuna wengine wamejipanga kutengeneza chuki za kidini, lakini zimeshindikana, zimegonga ukuta. Watanzania wana akili. Na haya ndio niliwaambia ndugu zangu wa Chadema, niliwaambia hivi, kitendo cha kumtoa kaka yangu Mbowe kwenye chama chenu, kumdharau, kumdhalilisha, mmefanya kosa kubwa la jinai.
Ili naomba mnielewe, naomba mnisikilize kwa makini watu wa Chadema, punguzeni kiburi. Kwa akili tu ya kawaida nyinyi ya msingi aliweza kuishinda CCM, mtaishindaje? Mimi sio mwana CCM, nazungumza tu kweli. Kwa akili tu ya kawaida utaishindaje sasa? Wakati chama cha CCM kina wajumbe kila baada ya watu 10 kina wajumbe. Wale wanaitwa mabalozi wa nyumba 10, wajumbe wa nyumba 10 10. Nchi nzima ni wangapi hao? Kila baada ya nyumba 10 kuna mjumbe mmoja wa CCM. Ni wangapi hao? Asemeni ukweli, ni wangapi? Ukichukua wanachama hai, ukichukua keleketwa, wafurukutwa, ukichukua oya oya, CCM haipiti. Sasa Mheshimiwa Aikaeli Mbowe alifikia wakati kipindi cha nyuma akachukua mpaka halmashauri, baadhi ya halmashauri. Alipata wabunge na wote mliingia bungeni akiwa mwenyekiti tu, Mbowe. Na chama kimepata umaarufu wote mkubwa. Mwenyekiti alikuwa ni Mzee Mbowe. Leo hii mmemuona hafai, kweli nyinyi mnafaa? Mna uwezo wa kufikiri? Oh, mnafiki. Mngemtumia hata hivyo hivyo na unafiki wake, angekivusha chama. Sasa kiko wapi? Mmezama. Mmeangukia pua, hampumui wala muhemi. Leo mmebaki kusema wote tutazuia watu wasijitokeze kupiga kura. Mtazuia nani? Mimi haki yangu ya kikatiba ya kuchagua. Na yule John Paulo Mohamed ni haki yake ya kikatiba ya kuchagua kuchaguliwa. Mimi huwezi kunizuia. Sasa nasikia mchezo uliopo mnaupanga ni kuungana na ACT Wazalendo mnavyotaka. Mnavyotaka, habari tunazo wengine huko mitaani. Ili muwashawishi wa Tanzania wote wasijitokeze kupiga kura. Lakini mtakwama. Mtakwama. Hawezi kuwa Tanzania wote wana mawazo ya aina moja kama uniform, hakuna. Kwa hiyo mimi nimeyasema haya kidogo, nimkaribishe ndugu yangu Sharifu Majini, japokuwa anajisikia vibaya vibaya kidogo, nitamuomba apite huku high table aje awa Majini. Wewe ndugu yangu ni mtu muhimu sana katika taifa. Watu wengi wanashindwa kujua ulifanya nini kipindi cha nyuma. Karibu Sheikh.
Innahu min Suleimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu wapendwa wa chaneli ya Sheikh Mwaipopo TV, popote pale ulimwenguni mlipo, Tanzania ni nchi ambayo ina uhuru wa kutoa maoni, lakini maoni ambayo yatakayokuwa hayana athari au kuleta machafuko au kuvuruga amani katika nchi. Hayo ni maoni ambayo tunasema ni maoni batili. Ndugu yangu Sheikh Mwaipopo amezungumza kuhusiana na kauli ya Polepole, ambapo amesema kwamba leo saa 4 usiku, saa 3 atakuwa ni mwenye kuzungumza. Atazungumza, ametaja mambo ya Rostam Aziz, atazungumza, ametaja kwamba atazungumzia pia kifo kama sikosei cha Mheshimiwa Rais mstaafu marehemu John Pombe Magufuli ambaye alifariki akiwa bado rais, hatuwezi kusema mstaafu, amefariki akiwa katika cheo hicho. Haya yote tunasema kwamba ni kutapatapa kama anavyosema Sheikh Mwaipopo. Polepole alikuwa na uwezo mzuri wa kutoa maoni yake ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika bunge kuna kipengele ambacho mbunge anaweza kufanya, kuna kitu kinaitwa hoja binafsi. Alikuwa na uwezo wa kukusanya maoni yake, mapendekezo yake, taarifa yake, akapeleka kwa Mheshimiwa Spika, kisha akamwambia naomba kutoa hoja binafsi. Katika hoja binafsi nataka nizungumzie kuhusu mfano Rostam, nataka nizungumzie kuhusu ushauri wa nchi, nataka nizungumzie kuhusu kifo cha Mheshimiwa Rais aliyepita. Haya yote angeyajadili katika mfumo mzuri, akayaweka katika meza na watu wakajadili.
Lakini isitoshe Polepole alikuwa ni balozi. Tunaposema ni balozi katika nchi yoyote duniani, unaposikia mtu balozi ni cheo kikubwa sana, ni cheo kikubwa sana. Huyu ana diplomatic passport, huyu anapita VIP, huyu anaongea na rais yoyote katika nchi ambayo yeye anaenda kuiwakilisha. Maana yake Polepole ni mtu ambaye rais wa Cuba akitaka mambo ya Tanzania, mtu wa kwanza kumfuata ni Polepole. Rais wa Tanzania akitaka kujua jambo kuhusu Cuba, mtu wa kwanza anayemfuata ni Polepole. Kwa hivyo Polepole kama Polepole, uwezo wa kunyanyua simu yake na kumpigia Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Polepole alikuwa na uwezo huo kuliko mimi hapa Sharif Majini au Sheikh Mwaipopo. Yaani yeye yuko karibu zaidi na vyombo vya dola kuliko mimi na wewe. Anaapishwa Ikulu na rais, haapishwi na mtu mwingine yoyote zaidi ya rais. Anapata saini ya utambulisho wa rais, anampelekea rais wa nchi ile utambulisho uliosainiwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumesema haya ni maoni yake. Katika maoni anayoyatoa ni maoni ya kujenga nchi au ni maoni ya kubomoa taifa? Unapozungumzia utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, na yeye anasema ni Chama cha Mapinduzi, Polepole bado hajafika katika nafasi ya comrade. Tunaposema comrade ni mtu ambaye ameanzia toka chini UVCCM. Atuambie Polepole alianzia wapi chipukizi, alianzia wapi UVCCM? Kama vile tunavyoona wengine wanaanzia chipukizi, wanakuja vyuo vikuu, wanakuja mpaka umoja wa vijana. Yeye hatua hiyo sidhani kama alipita au alipokuwa pale UDOM. Atuambie alipokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kama sina kumbukumbu nzuri, alikuwa na cheo gani? Kapata bahati baada ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mzee Magufuli kuingia madarakani, akamchukua Polepole akampa ukatibu mwenezi, kwa sababu kila nabii na kitabu chake, kila raisi na ufalme wake na watu wake anaongozana nao. Kilichoko hapa ni wivu tu. Kashawahi kuzungumza marehemu Mzee Kibaki, ni wivu tu, hamna kingine, ni wivu tu wa madaraka, ni wivu tu wa vyeo, ni wivu tu wa kimtandao, kwamba kaona sasa amekaa benchi, kapelekwa kule katika Amerika Latini, nchi ya Cuba, kaona hana chochote anachofanya, katolewa katika bunge, kapelekwa kule. Huenda nafsi yake haikupenda, lakini alikuwa na uwezo wa kumpa maoni rais. Rais, unaniteua kuwa balozi, nafsi yangu haipendi, kama kuna kacheo kingine ungenipa. Si unatoa maoni. Lakini leo kila siku unatuletea taharuki katika nchi, kumzungumzia Rostam Aziz. Rostam Aziz ni mfanyabiashara. Rostam Aziz alishatoka ndani ya chama, anabaki kuwa mwanachama wa kawaida kama wanachama wengine, na si haramu Rostam Aziz kuwa mfanyabiashara, si haramu Rostam Aziz kuwekeza katika nchi, si haramu kununua share order. Nenda na wewe Polepole kama una uwezo kanunue share order. Hii ni nchi ina taratibu zake, ina mwanasheria, ina bunge, ina mahakimu, ina majaji, ina baraza la mawaziri linakaa kikao Ikulu, wanajadili mambo yote yanayohusu serikali. Lakini leo katika Watanzania milioni 70, hivi kweli mtu mmoja Polepole yeye ndo ana akili nyingi kuliko hao watu wote milioni 70 wa Tanzania? Kwamba mtu mmoja tu awe na akili nyingi kuliko Watanzania wote? Haiwezekani, haiwezekani Polepole. Na hatujui kwamba wewe ni mzee au ni kijana, maanake mimi sijui nikuweke fungu gani, kwamba nikuweke kwenye fungu la uzee au nikuweke kwenye fungu la ujana. Mimi nachokusihi tu ndugu yangu Humphrey Polepole, wewe tulia. Kama una ya kwako rudi nyumbani, njoo uungame dhambi zako. Kama ni kanisani nenda kaungame, rudi kwa mama, mama atakusamehe. Mwambie mama, nimekosea, mimi ni mwanao, atakusamehe. Wangapi walikosea wamesamehewa, tena wengine hadharani na wengine walikuwa wakifanya kwa siri na dhahiri. Wewe unafanya kwa dhahiri, lakini kuna watu walikuwa wakifanya mambo kwa siri kuihujumu nchi na wamesamehewa. Wewe unaifanya kwa dhahiri, maana yake unaleta taharuki katika nchi, unaleta taharuki katika utawala. Mbona haya mambo kuyafanya enzi ya tawala zilizopita?
Na wewe ukiwa ni katibu mwenezi na uliyajua mambo yote yalitokea kutokea. Hakuna utawala wenye mema peke yake, hakuna utawala wenye mabaya peke yake. Kila utawala una mambo mazuri na una mambo mabaya yake. Tunaposema mabaya, huwezi kupendwa na watu wote. Wewe sio Mungu. Hata Mungu aliyetuumba apendwi na wote. Huwezi kupendwa na watu wote kwamba watu wote wewe wakupende, haiwezekani. Kwa tunajua katika dunia kuna wazuri na kuna wabaya, kuna mema na kuna mabaya, kuna mafanikio na kuna kuharibikiwa. Kwa sababu hii ni nchi na watu wanaapishwa, wanapoapishwa kila mtu anapewa, nenda kasimamie hiki, kasimamie hiki, kasimamie hiki. Ndio maana kila siku unakuta kwamba rais anapangua au anabadilisha au anamtoa huyu huku anamweka huku. Maana yake ya nini? Katika kuleta weledi wa kazi ili watu wazidi kuwajibika, ndo nchi iko hivyo. Lakini Polepole kama Polepole, mimi umenikaribisha Sheikh Mwaipopo, nilikuwa sijawahi kuzungumza habari za Polepole na nimezigusia, nimekuwa nikikuona Sheikh Mwaipopo ukiongea sana na ninakupongeza, kazi unaifanya kubwa. Wewe sio kada wa Chama cha Mapinduzi, mimi ni kada, inajulikana wazi. Mwaipopo sio kada, mimi ni kada, lakini ni kada mzalendo, sio mbaya. Ndio maana hata wanaharakati wengine mmeona kina Ponda kaingia ACT Wazalendo, ni kada wa chama cha ACT Wazalendo. Kuna makada wengi tu, mimi kada wa CCM. Kwa nini nifiche? Lakini nachotaka ni amani na umoja na haki na usawa. Na mama kaongea mambo mazuri sana katika uzinduzi wa kampeni jana. Katika siku 100 kuna mambo zaidi ya 100 atayafanya, mambo atakayoanza nayo. Haya tutakuja kuyazungumzia kama alivyosema Sheikh Mwaipopo, mambo 100 ambayo mama ameahidi katika siku 100 atakayoyafanya. Huyu rais hatuwezi kupata rais kama huyu. Mwanamama hakuna kama mama. Aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo ziko chini ya mama zetu. Mama ndo kila kitu. Baba akija nyumbani tu anafikiria kulala nini, lakini mama ndo anahangaika na watoto toka asubuhi. Mama Samia ana uchungu na nchi hii, ana mapenzi na nchi hii. Ni mama kama wamama wengine tunavyowaona. Ni mama mwenye uchungu na taifa hili. Unapomsema vibaya unajipotezea muda wako bure. Na mama tunakwambia acha wakuseme, wewe piga kazi, ziba masikio. Kama alivyosema Magufuli, nyie semeni, mimi naziba na chapa kazi. Yale unayoyaona unasemwa kwamba haya ni ya msingi, yachukue. Yale unayoyaona haya ni ya majungu, waachie majungu yao ya waunguze wenyewe. Kwa hivyo Polepole sisi tushakuzoea wewe, kila siku tunajua utaongea, wewe ongea ongea ongea. Watanzania hawa ni waelewa. Watanzania zaidi ya milioni 70 hawa ni waelewa, sio watoto wadogo. Hata mtoto mdogo anajua kwamba leo The Comedy Polepole anaongea kitu gani. Maana tunakuita wewe kama The Comedy, mchekeshaji tu. The Comedy Humphrey Polepole. Wala utusumbui, wala usiisumbue nchi. Watu washaanza kampeni, unawaambia watu wasipige kula, hivi watu wakakusikilize wewe? Polepole kwa akili gani ulizokuwa nazo katika nchi hii peke yako, kwamba una PhD, kwamba una degree peke yako, au una masters peke yako, kwamba hamna wasomi wengine, hamna maprofesa, hamna watu wenye akili timamu nchi hii, ila nyinyi tu kikundi cha watu wachache ambao mnaona kabisa kwamba mmetolewa kwenye mfumo, na sio kutoka kwenye mfumo, kwa sababu wewe kwenye mfumo ulikuwepo, wewe ni balozi. Ni balozi. Mtoto mdogo unaenda kujiingiza kwenye majungu ya watu yasiokuwa na maana. Kama una lako rudi, mama atakusamehe. Rudi, omba radhi, waombe radhi wa Tanzania, muombe radhi mama, atakusamehe kama watoto wake. Ndugu yangu Mwaipopo, mimi nimekuja kusalimia tu hapa, alhamdulillah. Nashukuru nimepata chakula kizuri na maneno mazuri, nasalimia. Lakini shekhe, tunakufuatilia na watu wengi ndani ya nchi na nje ya nchi wanapenda jinsi unavyolitetea taifa. Leo mimi nimekwenda Kongo, Kinshasa, Lubumbashi, Kasai Mbuji-Mayi, Mwenedito, Chikapa, kwenye mataifa yenye vita kule, kule vita. Leo tunakaa hapa tunaongea hamna vita, Watanzania mnaenda karibia nchi nzima hamna beria. Kuna manchi tunaenda tunakutana na maberia, upiti mpaka ukaguliwe, unakaguliwa mpaka ndui, unaangaliwa hii kwamba wewe ni wa taifa gani. Nyie mnataka nchi ifikie hivyo? Na hao hao wanaotaka hayo watoto wao wako nje, Polepole yuko nje.
Gwajima yuko nje.
Huyu mchungaji mmoja naye aliyekuwa akifufua watu waliokufa naye yuko nje.
Huyu mwingine naye tena Mwenyezi Mungu amsamehe, ambaye yuko ndani naye watoto wake wako nje, mimi na wewe ndo watoto wetu wako hapa hapa.
Sema yuko nje.
Acheni jamani nyinyi, wivu tu, hamna kingine. Kibaki alisema ni wivu tu. Karibu Sheikh Mwaipopo.
Naam mzee. Huyo ndugu zanguni ndio Sharifu Majini. Ukimtafuta mwingine feki, huyo ndio Sheikh Sharifu Majini, kiboko cha majini Afrika Mashariki na Kati. Ameweza kweli shehe wangu, sina la kusema tena, kama alivyosema shehe wangu kwamba ni wivu tu, hakuna lingine, ni wivu. Lakini Mungu ndio anampa anayemtaka na anamnyima anayemtaka. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Sharifu Majini, nimefurahi sana leo kuja kututembelea. Nimefurahi sana shehe wangu, wewe ni mtu muhimu na harakati zako zinaonekana na dua zako zinaonekana, alhamdulillah. Tuwashukuru Watanzania, kaeni stand by. Sisi tutasema na tutaendelea kusema, tutasema kwa sababu taifa ni letu, kama alivyoeleza shehe wangu Chifu Msopa au Sharifu Majini amekaa Kongo Kinshasa, amekaa sana mpaka Lingala anaongea na French. Amekaa Kongo Kinshasa, amekaa Monadito, Bakongo. Wakati mimi nipo Lubumbashi, yeye alikuwa Kongo Kinshasa. Akanambia njoo tufanye mihadhara Kinshasa, nilishindwa kwenda. Yeye alikuwa anafanya mihadhara Kinshasa. Toka mpaka Kabila anauawa, huyu bwana alikuwa Kongo. Au sio shehe?
Naam.
Kabila wakati anapigwa masasi, huyu bwana alikuwa Kongo Kinshasa. Amekaa Kinshasa kwa muda mrefu sana. Lingala anaiongea kama Kiswahili. Umeona? Na kufanya kazi kubwa ya Mungu, kasilimisha Kongomani wengi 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 wengi. Na amezunguka Kongo yote. Kwa hiyo anajua madhara ya vita. Vita inapotokea haiangalii huyu mtoto wa nani, huyu nani kabila. Huulizwi, ni risasi tu. Sasa hatutaki nchi yetu. Na mimi nataka niwaambie leo Tanzania, kibaya bado tunacho. Wallahi nakuapieni, ili nasema wasi. Siku itaondoka CCM madarakani hii, kuna baadhi ya watu watafute kabisa kwa wakimbizi, wakimbie kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa. Yaani siku CCM inasema sasa tunaondoka, tunasambaratika na Mungu asitufikishe huko, Tanzania inaweza ikagawika. Bado nchi hatujafikia kuwa na wapinzani, bado ni wazungu tu walitengeneza tengeneza, bado Waafrika hatuwezi kuwa wapinzani. Kwanza waongo wengi, unaweza kuweka wapinzani waongo, waongo wengi. Sasa nimemalizia, nimemsikia kakaangu John Heche, namtaja sana, mwanasiasa na kiongozi na sio majungu. Anasema ataandika barua kwenda sijui Umoja wa Mataifa, UN, majibu, majeshi, jeshi la polisi, jeshi la wananchi. Kwani wao hawaoni? Wanaona sasa unaandikia barua ili waweke standby ili ufanye nini? Na mimi niwaambieni hakuna mtu wa kuandamana hata huyu. Watakaotoka wote hawajitambui. Sasa niandamane kwa lipi? Uchaguzi mmekataa nyinyi wenyewe kufanya kampeni. Hamjazuiwa na serikali. CCM wanafanya kampeni zao na nyinyi fanyeni. Niwashukuru sana, Mungu awabariki na Mungu aibariki Tanzania. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo TV. Saa 4 usiku live. Bye bye.